Sawa, natamani kufahamu pia, nikurudishe kwenye biashara yako. Natamani kufahamu changamoto zipi ambazo unazipitia hapa kwenye biashara yako kuanzia 2019 mpaka sasa hivi 2026.
Ndio.
So kuna miaka mingi hapo umefanya hii biashara, nafahamu fika unaifahamu in and out.
Yes.
Changamoto hebu nipatie, ilikuwaje?
Changamoto ni wadada wa kazi. Alafu kingine, si unajua mtaji sometimes unayumba na nini kutokana na hali halisi ilivyo, lakini wafanya kazi wanasumbua sana. Yeah.
Kwenye engo ipi?
Kwenye kuhudumia sometimes unapewa malalamishi, nimemkuta anachezea simu, nimemkuta anafanya hivi, nimemkuta anafanya hivi. So una kidogo kidogo wanakuja wanaelewa, lakini ni ngumu sana. Unajikuta baada ya miezi kadhaa unabadilisha wafanyakazi kwa ajili ya kutokuelewa, wengine hawana elimu ya kutosha. So ni ngumu. Changamoto kubwa ni wafanyakazi.
Kwani ni vitu gani wewe unavizingatia mpaka umwajiri mtu hapa?
Aha, cha kwanza elimu yako, japo sio muhimu sana, ila ni lazima ujue lugha kwa sababu wanaingia watu tofauti. Alafu kingine kuzingatia muda. Yes, muda wa kuingia ofisini na muda wa kutoka na jinsi ya kuhudumia wateja. Unajua unaweza kumwajiri mwingine hajachangamka, hajui jinsi ya kuongea na watu, mwingine ananyamaza tu, labda amechoka, sasa ishafika muda wa kufunga, basi ndo kakaa, hata akiingia wateja wanne watano afanye chochote. So sometimes unaangalia kwenye cameras unarekebisha, hivyo maisha yanaenda.
Okay.